تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم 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 تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Ni yangu matumaini kwamba ubuheri wa afya na bado endelea kutizama Africa TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Jitambue, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali hasa yahusuyo jamii. Jina langu ni Juma Kinanguka, kama kawaida ninaye mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashid Msigwa, niko naye hapa na leo hii tutazungumzia nafasi ya vijana katika bara letu hili la Afrika katika mapambano dhidi ya VVU ama virusi vya ukimwi. Karibu sana Dr. Rashid Msigwa katika studio zetu.
Naam, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuwepo tena katika TV Africa, TV bora barani Afrika, TV yenye wadau wengi, TV yenye kujali uasilia wa Afrika. Nipende kuchukua fursa hii fupi kuwasalimia wasikilizaji wetu, watazamaji wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Dr., kama tunavyofahamu kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ndio taifa la sasa, sio taifa la kesho, taifa la sasa ambalo ndio linajenga uchumi katika nchi zetu hizi za Afrika. Nini jukumu lao, nafasi yao hasa katika mapambano haya dhidi ya virusi vya ukimwi?
Swali zuri, ni swali lenye maana zaidi kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana ndio wana uwezo wa kulitoa taifa kutoka katika dhiki na kulifanya lipige hatua. Vijana ndio dira ya taifa, sio nguvu kazi tu, na ndio mwelekeo wa kulifanya taifa lionekane liko imara. Na vijana wengi wa Afrika wakitambua uwepo kwao katika taifa lao husika ni mafanikio makubwa sana katika masuala yote ya kiuchumi na kadhalika. Kwa sababu kijana ana uwezo wa kulima, kijana ana uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu, kijana ana uwezo wa kufanya lolote akiwa makini. Kwa hiyo nchi za Afrika kutowatumia vijana ipasavyo ni kuliangamiza bara la Afrika na kulifanya bara la Afrika kuendelea kuwa tegemezi kwa wenzetu. Leo tunasherehekea zaidi ya miaka 50 katika nchi za Afrika, bado tunatarajia na tunategemea kuomba wakati tuna nguvu kazi. Na tatizo kubwa la Waafrika walio wengi hawataki kujitambua na kujijua wao ni wakina nani na wako wapi na wanafanya nini na kwa wakati gani. Hilo ndo tatizo kubwa. Tunaposhindwa kujijua tuko wapi na tunafanya nini na tunatakiwa tufanye nini, hatimaye tutaendelea kuomba tu. Na hakuna sababu ya kuomba Waafrika. Kwa nini tuombe? Kwa sababu hata ukitizama sasa hivi watu wako Ulaya hali ni ngumu sana. Kwa hiyo watu wengi wanataka kurudi Afrika, na wanaporudi Afrika tunakuwa watumwa kwa staili nyingine tena. Ni kwa sababu vijana hawakutumika ipasavyo ili kunusuru taifa lao, aidha kwa kutojitambua au aidha waliojitambua hawakuwatoa sababu, hawakuwaelimisha ili kuinusuru mataifa yao. Mathalan, taifa ambalo niko mimi Tanzania, ni kuna ardhi kubwa, ardhi pana. Kuna wakati nakwenda zangu Ulanga, wakati nakwenda Chita, unaona kabisa Morogoro kuna mapango yanateremsha mawe, maji mengi, maji safi, maji salama. Maji yanapotea bure tu, na vijana wako mitaani hawana kazi yote ya kufanya. Kwa hiyo kutowatumia vijana ni kuliangamiza taifa husika, hasa mataifa ya Afrika.
Unadhani wanajitambua kweli vijana wenyewe wa kisasa?
Si lazima ujitambue, kwa sababu watu wote hawatojua. Ndio maana kwa kuna elimu. Lazima wale waliobahatika kujitambua waelimishe wenzao. Ndio maana tunaishukuru TV Africa. Moja ya vipindi vya TV Africa ni kuelimisha watu ambao hawana taaluma ya jambo fulani, ili wao waipate taaluma ile ili waendelee kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo waliojua kuto kutumia nafasi yao ipasavyo ya kuwatambulisha vizuri Ya kuelimisha vizuri wa vijana ni tatizo kubwa katika Afrika. Sasa vijana na ukimwi ni mada nzuri sana, kwa sababu vijana kama hatojitambua, hatokuwa na muda wa kufanya mazoezi, kufanya kazi, huyu atakuwa na muda wa starehe. Kwa hiyo unamwangamiza kijana. Kwa hiyo kuto kumuelimisha kijana ni kuliangamiza taifa lako mwenyewe, na utamkataza raia kuomba barabarani, lakini wewe unavaa suti unaenda kuomba, kwa sababu umeshindwa kujitambua na kulitambua namna gani utatumia namna nguvu kazi yako ili kupiga hatua. Ni swali ambalo unajiuliza na watu wengi wenye busara wanajiuliza, nchi za nje zilizoendelea zimeendelea kwa kutumia nini, na kipi ambacho wao wanacho sisi hatuna? Kwa nini wao wamepiga hatua? Ni kujua walikuwa wapi na wanataka kwenda wapi na kuheshimu hilo. Unajua tatizo kubwa ambalo linatukabili, unaweza ukajua unatakiwa upite Manzese kwenda Ubungo, ukatafuta njia ya mkato. Tatizo la kujifariji. Kwa hiyo nguvu kazi ya Afrika inapungua kwa sababu ya kujifariji, kwa sababu hakuna malengo, hakuna dira ambayo inawalenga vijana. Dira ya vijana ni hii ambayo inawaweka vijana pamoja, inawaongoza. Hakuna. Katika nchi nyingi za Afrika hicho kitu hakipo. Ndio maana vurugu nyingi zinatokea Afrika, kwa sababu vijana wengi wamekaa mitaani, hawana la kufanya. Sasa kama hawana la kufanya, watatumika kisiasa, watatumika kwenye masuala ya pombe, kwenye masuala ya vurugu, watatumika kwenye kila sekta, kwa sababu hana jukumu la kufanya. Kwa hiyo kuto kuwatumia vijana ipasavyo ni kuliangamiza taifa lako husika na kuleta madhara makubwa katika afya ya afya, kuathiri masuala ya afya na hatimaye kuligharimu taifa lako litagharimika kununua vidonge. Kwa mtu mmoja juzi aliniambia Tanzania tumeomba dawa za kupambana na VVU. Maana yake tuna tatizo kubwa hilo ambalo lipo katika Tanzania hii, na uone mpaka leo tuna miaka 50 tunajaribu kuomba dawa, wakati asili ya dawa ni kutokana na miti, asili ya dawa ni kutokana na maua, kutokana na wanyama na kadhalika. Kwa hiyo unashindwa bado, unaonesha bado hauko tayari kutumia watafiti wako wa ndani au wanasayansi wako wa ndani kuhakikisha unalionusuru taifa lako kwa sababu ya kujifariji, kwa sababu ya kujiona huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo vijana wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kukata tamaa, na kukata kwao tamaa kumetokana na wanaowaongoza jinsi walivyo, yani uhusiano wanaoongoza na vijana uko tofauti sana. Kwa hili ni tatizo kubwa ambalo lipo barani Afrika.
Dokta, umezungumzia swala la vijana kukosa elimu, maana kupewa elimu ambayo itaweza kuwafanya waweze kujitambua, lakini tumeshuhudia nchi nyingi za Afrika vijana sasa hivi wana mwamko wa kusoma. Pengine elimu ile wanaifanyia nini unadhani?
Tatizo ni moja tu. Unajua elimu maana yake nini? Unajua unaposoma alafu hujajitambua ni sawasawa. Tuna maprofesa wengi barani Afrika, lakini bara la Afrika kama alipigi hatua, ina maana wale maprofesa hawajalisaidia taifa lao, hawajasaidia bara la Afrika. Kwa sababu unapokuwa na msomi injinia alafu barabara mbovu, ina maana hatuna faida ya kuwa na injinia. Kwa hiyo kusoma ni kujitambua kwanza. Ujitambue ni nani na wajibu wako ni nini na unatakiwa kufanya nini na kwa wakati upi. Tatizo kubwa la wasomi wengi wa bara la Afrika hawajitambui. Ndio maana mfano mzuri tu katika taifa letu tuna msomi mzuri wa uchumi, lakini taifa letu leo ukienda 5,000 sokoni hakuna chochote unachonunua. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo hatuwatumii au wao hawawatumii wa Tanzania ili kufikia katika lengo zuri. Kwa hiyo unajikuta tuna msomi lakini yeye hanufaiki kwa sababu ile elimu haionyeshi mafanikio katika nchi yake husika. Yaani watu hawanufaiki. Sasa kuna msingi wa hapa ni kutojitambua, na kutokujitambua ndio linaangamiza taifa katika kila sekta, katika swala la kilimo, katika swala la madawa, katika swala la uongozi, ni kutojitambua. Kwa hiyo bara la Afrika linapoteza mwelekeo kwa kutojitambua wahusika, kutojitambua au kujifariji, kuona wao sasa wanavyokwenda wako sahihi zaidi. Unajua katika kitabu ninachokiamini mimi, ule mstari unaosema waulizeni wenye kujua ukiwa huu hujui, maana yake uwe na wakati wa kujisahihisha Uwe na wakati wa kukubali kusahihishwa, uwe na wakati wa kujitambua, uwe na wakati wa kujiuliza. Ina maana kama ninavyokwenda sivyo, inabidi nimuulize mwenye kufahamu ili anielimishe au anisahihishe. Sasa viongozi wengi wa Afrika hawataki kujisahihisha, ndio maana bara la Afrika bado ni watumwa wa kiakili wa nchi za kimagharibi.
Umezungumza hapo serikali zetu zimekuwa zikihasa, tukizungumzia Tanzania, kwamba zinaagiza nje dawa za VVU hizi. Kwa nini wewe unafikiri, kwa mtizamo wako, ni mtafiti ambayo umetafiti kwa muda mrefu, unafikiri ni kwa nini serikali za Afrika hazitaki kuamini watafiti wa ndani?
Sababu ni mbili tu, wala si sababu kubwa sana. Sababu ya kwanza ni kutojiheshimu na kujithamini. Sababu ya pili ni rushwa na ubinafsi, kwa sababu unapoagiza mradi kutoka nje kunakuwa na percent na mambo mengine mengine mle ambayo watu wengi hawayajui. Ndio maana katika mabunge mengi ya bara la Afrika mikataba yao haiko dhahiri, kwa maana raia wajue tunaletewa dawa hizi kwa sababu gani na tunaletewa dawa hizi kwa mfumo upi, kwa mkataba upi. Ukimuuliza raia yote wa Tanzania au nchi zingine hajui, anajua kuna dawa inaitwa fulani, anakwenda kununua na anatumia, lakini mkataba wa nchi yake na dawa ile hauko dhahiri katika raia husika. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo ukijikuta ni ubinafsi na siri iliyokuwa mle, yeye atapata nini? Yeye atapata nini? Nilikuwa naongea na viongozi wa watu wa Zanzibar, akaniambia kikubwa ni hicho tu, hakuna kitu kingine ambao tuliwe kuuliza ni kwa nini hatutumii watu wetu wa ndani ili kuboresha. Akasema sasa akishatumia watu wa ndani wewe utampa nini? Na ndio maana unamkuta kiongozi kwa muda mfupi tu anatembea gari ya milioni 200, milioni 150, lakini raia wake au watu wanaongoza uwezo wao ni hali ya chini sana. Kwa hiyo hili ni tatizo la ubinafsi ambalo linaligharimu sana bara la Afrika. Kutokuwa na ubinafsi ni kutokwenda mbele. Ule umimi unaliathiri sana bara la Afrika.
Vijana hawatumiwi kama nilivyosema na serikali zao. Wao kama vijana sasa ambao pengine wanatizama Africa TV wafanyeje?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuleta TV kama hii, TV Africa, kupata wakati mzuri wa kuweka kipindi maalum cha kuzungumzia vijana, na njia kama hizi ndio njia pekee zinaweza zikawatambua vijana, zinaweza zikawapa fursa vijana kuwakumbusha, kuwapeleka kwenye michezo, kuwapeleka kwenye masuala ya kilimo, kwenye masuala mengine, kuwazindua, kujua kujikwamua, si kutarajia tu kushikwa mkono, kwa sababu hata wewe unaweza ukaanza kupiga dede na hatimaye ukasimama na ukaanza kufanya shughuli zako zote. Kwa hiyo moja ya kuisifu TV Africa ni kuweka vipindi ambavyo vinaweza vikawasaidia vijana kujitoa katika dimbwi la kiumaskini wa kifikra, umaskini wa kipato, ili kumfanya aweze kusimama na kuweza kwenda. Lakini moja ya kufikia hapo ni kuingia katika imani ya kiroho. Unajua, unapoingia kwenye imani ya kiroho inakubana. Jana nilikuwa nasikia hatibu wetu pale anatueleza mtu mmoja alitaka kwenda kufanya tendo la zina, akaambiwa yule mwanamke anamwambia mheshimiwa yule kwa ufupi, funga mlango. Jamaa akafunga milango yote, lakini akamwambia bado hujafunga mlango. Akamwambia bwana, Mungu anakuona. Mlango wa Mungu hujafunga. Ina maana watu hawatuoni kweli, lakini bado Mungu anatuangalia. Sasa nafsi yake ikakubali kweli Mungu anatuona. Kwa hiyo akashindwa kufanya vile kwa sababu anamuasi Mungu wake. Tunapokuwa tunajua kuiba ni dhambi, mtu mwingine hawezi kuniona labda kwa mahesabu, lakini Mungu ananiona. Tunapojua kula rushwa ni dhambi, mtu mwingine hawezi kuniona, Mungu ananiona. Tukarudi hapo, tutakuwa tumejiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikatuingiza katika dimbwi ambalo si zuri. Na tunapokuwa tuko wasafi sasa, ni rahisi kwenda mbele, kwa sababu hatuna mushkeli wote katika mambo hayo yanaweza yakaharibu maisha yetu, kwa sababu kula rushwa jambo baya, kuzini na kadhalika.
Asante sana. Tuendelea na kipengele hicho cha jinsi gani vijana wanaweza wakapambana na maambukizi haya virusi vya ukimwi, tukirudi baada ya mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, alafu kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue.
تقدم تقدم